وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Umezungukwa na matatizo na shida na dhiki, hakuna raha, hakuna utulivu, hakuna amani. Na alhamdulillah kuna watu na ikhlasi zao na imani zao, kila mmoja kwa kutumia fikira zake na mawazo yake anafikiria sana namna gani hili balaa liondoke na hali itengemae katika dunia. Kwa hiyo maradhi yanaeleweka kwamba haya maradhi ya majanga ndio yatupata, matatizo, shida na dhiki, ni maradhi. Tuko katika tofauti kitiba. Tiba ni nini ya hii mabalaa yote haya na yamesababishwa na nini? Ndio swali linatakiwa hapo. Ukishajua maradhi yamesababishwa na nini, alafu ukaitafuta tiba, hapo itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa uchunguzi wa kisawa sawa. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa mukhtasar, Mitume alayhi salatu wassalam, kila mtume ukiangalia alipoletwa kulikuwa na majanga na matatizo na shida zisizokuwa na mfano. Hakuna mtume alokuja kuwakuta watu wamepiga magoti wanamsubiri mtume kwamba ahlan wa sahlan wa marhaba. Hakuna mtume hata mmoja alikwenda kwa jamii namna hiyo, hakuna. Wote walikuta hali nzito, lakini alhamdulillah, baada ya juhudi iliyofanyika siku chache taghayyara alahwal, hali zikabadilika. Fanqalaba aladuu sadiqan au siddiqan, yule yule adui ndio akaja kuwa rafiki baada ya juhudi kufanyika kisawasawa. Hali hiyo hiyo nzito ya kimazingira na matatizo na kadhalika alikuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakuta watu katika mazingira, sijui kama chai kutokea mazingira namna ile, maadui kati yao, uadui uliokuwa mkubwa, ujahili uliokuwa umeshika nafasi ya hali ya juu, ujinga, ufakiri ndio usiseme. Ndiyo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuta hali hiyo, lakini juhudi ikafanyika kipindi kifupi tu, ndani ya miaka 23 habari zilikuwa kubwa, ndugu zangu, haikuingia akilini mambo yalipobadilika. Yule Amr ibn al-As, hijra ya kwanza iliyofanywa na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakahama wakaenda wapi? Kwa Najash, Ethiopia, Habash wanasema Habsha. Makuraishi Maka wakakaa wakasema itakuwa vipi waondoke? Wanaanza wakaenda kule wakajikusanya wakapata nguvu, ikawa balaa kwetu. Kwa hiyo Makuraishi wakamchagua Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, wakati huo bado sio Muislamu, wakaambia nenda kule, maana ni min ashrafi Quraish, ni mabwana wa Quraish katika hiyo, nenda kule kahakikisha hawa waliotoka hapa wanarudi. Amr ibn al-As akaenda kuwazuia watu walijitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini alhamdulillah juhudi imefanyika. Amr ibn al-As huyo huyo ndio aliochukua barua ya Uislamu kwenda Oman kumpelekea mfalme wa Oman, na akafanya juhudi kule, akamletea mtume bishara ya kusilimu maelfu ya Omani. Huyu Amr ibn al-As radhiallahu ta'ala. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Khalid ibn al-Walid radhiallahu ta'ala anhu kautia presha Uislamu, presha kubwa. Vita vya Uhud, donda waliolipata Waislamu halitopoa mpaka kiyama, lakini juhudi imefanyika, juhudi iliyokuwa sahihi. Huyu huyu Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu ndiyo katika siku ya Fathu Makka aliyoshika shoka kuyaporomosha na kuyaangusha yale miungu iliyowekwa Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, yote akaiporomosha huyu Khalid ibn Walid. Juzi tu alikuwa adui mkubwa, leo amekuwa neema kubwa kwa Waislamu. Juhudi, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kimekaa kikao Maka ile ile, tatizo lenyewe sisi ibra hatuna mazingatio. Hao masahaba wenyewe hatuwajui, hatujui imani zao zilikuwa vipi, hatujui ibada zao zilikuwa namna gani, hatujui muashara wao walikuwa vipi, hatujui muamala wao walikuwa vipi. Tatizo lenyewe ndio, bila kujua maisha ya masahaba kupata dini iliyokuwa sahihi haiwezekani.
Kimekaa kikao Makka, shekhe wangu, Makuraishi wanasema hii fitna ya Muhammad hii tutaiondoa vipi? Anasema hapa hakuna mbinu zaidi ya kumuua. Nani yuko tayari kuleta kichwa cha Muhammad hapa? Umar ibn Khattab kasimama, wanaume wakasema he, leo kweli hiki kidume. Sheikh Umar katoka anakwenda kuleta kichwa cha Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Anafika huko mambo yanabadilika, yeye ndo anasilimu, anaambia badala mimi kuja kuchukua kichwa chako, kichwa changu ndo naleta kwako, niko tayari kwa yote utakayosema wewe. Juhudi. Tatizo watu waboteke boteke tu na mambo yao na wake zao na majumba yao na shughuli zao, kwa sababu mimi Muislamu, basi katosheka na Uislamu wake jina, anasubiri hidayah. Hilo jambo halipo. Tufaili Dausi radhiallahu ta'ala anhu, huyu subhanallah, Amru At-Tufaili Dausi kaingia Maka pale, anaambiwa hapa kuna mchawi mmoja, ile sauti yake tukiisikia balaa. Kwa hiyo Tufaili akaingia Maka, katia pamba katika masikio yake asisikie hiyo sauti yenyewe. Katika pita pita akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele ya Kaaba anaswali. Jamaa akamuuliza, ndo nani yule? Akasema, ah, si ndo huyo. Huyo nani? Si ndo tunakwambia. Nani? Mchawi wenyewe. Ala, ndo yule. Mimi mboni arafu biujuhi suhar, mimi mboni nyuso za ya wanga na wachawi nyuso zao nazijua. Huyu mtu mbona nyuso wake una nuru na kwa mwanga kweli huyu? Akatoa pamba amsikie Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kamsikiliza, kisha anasogea karibu, anaambia unataka nini? Anaambia nataka uingie katika Uislamu. Tufaili Dausi radhiallahu ta'ala anhu anasilimu pale pale, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammada. Anatoka pale Tufaili baada ya muda ameleta makabila, yani kila nyumba yule aloziba masikio ili maneno ya mtume yasisike, leo anahafikisha maneno ya mtume katika kila nyumba. Baada ya muda mfupi anarudi Tufaili na makabila kama 80 yameingia katika Uislamu, akiwemo Abu Huraira radhiallahu ta'ala. Hivi ndio ilivyokuwa ndugu zanguni. Suhail Athaqafi huyu katika ule mkataba wa Hudaibia, yule ndo alikuwa mwakilishi wa Makuraishi aliyomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Makka. Na si hayo tu, huyu ndio yule alosema, maana ule mkataba uliandikwa min Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tufaili Dausia nani Suhail anasema hii Muhammad Rasulullah lazima ifutwe kwenye mkataba huu, sisi hatumjui wala hatumtambui kama Muhammad Rasulullah, futeni hapa, andikeni Muhammad bin Abdullah huyu. Baada ya muda mchache, shekhi wangu, fikra imefanyika, habari zake zikawa kubwa, ikawa sababu ya hidaya ya Taif, ikawa sababu ya hidaya ya Taif. Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu, naye ikatokea Taif, naye ndio alikuwa manake kisha shambeza kubwa, manake ndio alikuwa mbele mbele katika sulhu ya Hudaybiyah kumzuia mtume kuingia Maka. Baada ya muda anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasilimu na anasema, mimi hiki nilichojifundisha hapa hapa sikai Maka, na wapelekea jamaa zangu Taifu. Mtume anaambia hali ya Taifu ngumu, wale majahili wakubwa ni mwenyewe walijipelekesha, fanya subira kidogo. Asla ya Rasulullah, budda an ubalighahum, lazima niwafikishie. Anawafikishia, wanamvamia, wanamuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalu Urwa bin Mas'ud Thaqafi, mathalu sahibu qaumihi, sahibu Yasin daa qaumahu faqataluhu. Aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kifo cha Urwa bin Mas'ud Thaqafi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mfano wa huyu Urwa bin Mas'ud Thaqafi anafanana na yule sahibu Yasin. Kisa kirefu, kawalingania jamaa zake watu wake wakamuua, akaambiwa nenda peponi, qila dukhulil janna, peponi moja kwa moja, hamna kuulizwa na munkar wa nakir, hamna vishindo vya kutolewa roho, wala hamna sirati, wala hamna kitabu kutiji mkono wa kulia wala kushoto, peponi moja kwa moja. Na Urwa bin Mas'ud Thaqafi naye ni hivyo hivyo. Abdu ya Laila, jina hilo ni yule aliwakusanya vijana Wakati Mtume alipokwenda Taif, akawakusanya vijana wahuni wa mitaani kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe. Huyo ambaye la ilaha. Baada ya siku chache anasimama mbele ya Kaaba, anatangaza Uislamu kwa kilio na majuto yaliyokuwa makubwa. Kilifanyika nini? Juhudi, ndugu zangu wapenzi watukufu. Hakuna kizuizi juhudi ya haki. Juhudi ya haki ikifanyika kwa utaratibu uliokuwa sahihi, fikra zilizokuwa sahihi, jazba iliyokuwa sahihi, ikhlas, Allah anafungua tu. Ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kuna bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan bin Harithi bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Huyu ni ammi baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, na huyu anaitwa Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib. Kejeli yake huyu bwana ilikuwa kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashairi yale ya kumkwemba kumnanga Mtume, na alikuwa bingwa huyu. Lakini baada ya siku chache kaingia katika Uislamu, vita vya Hunaini, yeye ndo anasema huyu ngamia wa Mtume, huyu farasi wa Mtume, nitamshika mimi, akhadha bizimami Rasulillah sallallahu alaihi, ile kamba ya ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aloishika ni Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib. Hasema hili hashike mwingine, huyu kaonekana katika vita vya Hunaini. Abu Sufyan ni nani? Anasomjua huyu mwingine, Abu Sufyan bin Harb. Jina lake Abu Sufyan bin Harb, maana ni jipu la vita vita tu. Tangu Mtume anatangaza utume anaye miaka 13 ya Maka, Abu Sufyan na Mtume, Mtume na Abu Sufyan, mpaka miaka 10 ya Madina hivyo hivyo. Lakini alhamdulillah baadaye katika Fathu Maka Abu Sufyan bin Harb anakuja anasilimu. Baadaye mtoto wake mwenyewe Muawiya bin Harb ndo anakuwa Amirul Mu'minin. Bibi Hinda naye katika wakeze yule alokula maini ya Saidina Hamza radhiallahu ta'ala anha, na anasilimu naye, Uislamu wake unakuwa madhubuti, hauna mfano. Kundi la kina mama limeongoka kutokana na bibi huyu Hinda na huyu Abu Sufyan, kwa sababu alikuwa anapenda ubosi ubosi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchagua kuwa gavana katika kitongoji kimoja kinaitwa Najd. Huyu. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, hii batili iliyoenea na hivi vishindo na hivi vitisho duniani hivi vitaondoka, lakini kwa juhudi. Juhudi gani? Kwanza kabisa ukiangalia Qur'ani, tatizo za tatizo sio tuangalie Qur'ani, tunaangalia mikakati yetu, tunaangalia akili zetu, mimi sijui profesa, mimi sijui hivi, tunaangalia, hatutaki kuangalia kule. Ya ayuha an-nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mwongozo wote katika Qur'ani. Sasa Qur'ani inatueleza silaha ya kwanza kabisa ya kuiangamiza batil, kwa sababu batil yenyewe ilivyokaa ni kitu cha kuangamizwa angamizwa tu. Ukiona batil na ipo, basi watu wa haki hawapo, ndio batil inatamba. Panapo haki batil haiwezi kusimama. Kwa hiyo silaha ya kwanza aliyoitumia Mwenyezi Mungu kuwakabidhi hao wanaopambana na batil ni dawa, wujudu dawa. Lazima iwepo dawa. Dawa, watu walinganiane, walinganie dini ya Mwenyezi Mungu. Mali zao zisiwe na thamani mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu, wakati wao usiwe na thamani yote mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu, nafsi zao zisiwe na thamani yote mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu, wakiwa tayari kwa silaha ya kwanza ya kuimaliza batil, ujudu dawa. Lazima dawa ipatikane. Bila dawa batil haiwezi kuondoka hata siku moja. Kama kungekuwa na njia nyingine yote ya kumaliza batili kinyume cha dawa, basi Mwenyezi Mungu angewapa mitume wake alayhi salatu wassalam, na mitume wote wanakuja duati, wanakilingania nini, wanalingania vipi? Habari hizo zimejaa tele ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kuiangamiza na kuimaliza batil, ujudu dawa. Na ndio maana tunataka wapatikane maduat, madai kila kona, kuzilingania nafsi zetu, tulinganie ndugu zetu, jamaa zetu, dawa. Sura yake kwanza ni dawa, huu ujumbe umfikie kwa kila mtu. Alafu na suratul ijtimaiya, sura ya pamoja, watu fikira zao moja, mawazo yao moja, utaratibu wao mmoja. Hii ndio itakuwa sababu ya kuleta nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa isiyo na ubaguzi, huyo khurafi huyo, huyo sinjali, achane naye huyo, mtu wa motoni huyo. Si tumfikie kila mmoja, kila mmoja wetu. Hatuna uadui, hatuna uhasama na mtu, hatuna vikundi, hatuna madhehebu, wote tuwafikie. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Mtume hakuacha vikundi wala hakuacha madhehebu wala hakuacha hiki wala hakuacha adui. Mtume sallallahu alaihi wasallam wote alikuwa akiwapenda. Kwa hiyo dawa lazima iwe am, alafu iwe ijtimaia pamoja. Silaha ya kwanza hiyo. Sasa dawa ikiwepo, hali zile zitakuja kidogo kidogo, mtihani vya hapa na pale vitakuja kawaida. Inaitwa marhalatu Marhalatu at-tarbiya, malezi, shida kidogo, dhiki kidogo, kawaida ya mambo, sio nyodo nyodo. Kazi ya dawa sheikh wangu si kazi ya kupigwa makofi, ni kazi ya kupigwa makofi. Kwa hiyo ya pili, baada ya wujudu dawa, kupatikana dawa, kinachofuatia kuna kitu kinaitwa marhalatu tarbiya, malezi. Hapo Mungu atawalea waja watu wakidumu wakasonga. Kinachofuatia kuna kitu idharu nusra. Mwenyezi Mungu anakuja anadhihirisha nusra yake, kama tulivyoona hapa, idharu nusra, Mungu anadhihirisha nusra yake, anadhihirisha msaada wake. Hivi ndivyo ilivyokwenda. Na mwisho sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kumalizia, kuna kitu inaitwa faisalatul qudra, maamuzi sasa ya kudra Mwenyezi Mungu. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, hakuna wa kuzuia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni batili hii bila ya dawa, watu kuijali dini ya Mwenyezi Mungu katika nafsi zao, familia zao na nyumba zao, na wakawa tayari kutoa vyao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii batili haiwezi kuondoka. Na makusudio ya dawa na tablighi ulimwengu wote, watu warejee hapa, waelewe kwamba Mtume alipoondoka dini katuachia kwenye mabega yetu, ni jukumu letu kujitahidi. Hiyo ndio lengo. Kwa hiyo na hiyo ndio silaha moja pekee ya kuondosha batili. Kwa hiyo kila mmoja awe tayari, ndugu zangu na wapenzi watukufu, kuilingania dini ya Mwenyezi Mungu kadri ya haja, kadri ya uwezo wake. Sawa ndugu zangu, tatizo liko moja. Talingania vipi bwana, huna elimu yoyote? Kuna taalimu na kuna tabligh, vitu viwili tofauti. Kuna kufundisha, qala hii asili yake qawala, ikabadilisha ikawa qala, ndio. Kwa hiyo kazi ya kufundisha ni kazi ya watu wenye elimu, lakini kufikisha mbinu yoyote ya kumsukuma mtu kwenye kheri, elimu inatakiwa, lakini kutokuwa na elimu vile vile sio kizuizi. Hivi mtu jirani yako pale haswali, ndugu yangu, adhana unaisikia, na wewe Muislamu una ugomvi gani na Mungu huendi msikitini? Hivi kufungua ulimi mtu kumwambia hili ndio mpaka uende Azhar Sharifu, we doktora, sijui una shahada sanawia, sijui shahada gani, ndio hivyo ndugu zangu, napenda tukufu hata hili. Kwa hiyo kuna tabligh na kuna taalimu. Taalimu lazima ni kufundisha. Sisi hatufundishi fatwa wala hatuharamishi jambo wala hatuhalalishi jambo wala hatutoi fatwa hii wala hatutoi fatwa ile, kuhimiza watu hii kwa kila mmoja. Lakini tatizo watu hawajafahamu kwamba kuna ajzau din na kuna kulliyatu din, alafu naam, kuna kulliyatu din na kuna ajzau din. Ajzau din vile vipengele vya dini: haram, halal, makruh, mubah, sunna, bid'a, fardh, wajib. Hii inaitwa ajzau dini. Kuvifahamisha hivi sio jukumu la kila mmoja, hii la mashehe wenye elimu zao. Na kuna kulliyatu dini, kuizungumza ule umuhimu wa dini kijumla, hii jukumu la kila mmoja. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba amewaacha wakiwa hivyo, kila mmoja alikuwa dai, awe mwanamke awe mwanamume. Angalia mfano kwa kumalizia, kuna huyu mama anaitwa Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anha, kaja kuposwa na bwana mmoja anaitwa nani? Abu Talha, tajiri katika matajiri wa Madina, lakini wakati huo alikuwa mshirikina, sio Muislamu. Na kibidaya ya Kiislamu, mwanzo wa Muislamu huko, Muislamu kuolewa na asiokuwa Muislamu ilikuwa inafaa, mwisho wake kapigwa marufuku. Kwa hiyo yule bwana akaenda kumposa yule bibi, na bibi mume kweli anamtaka, lakini yeye kwa sababu kashalelewa na Mtume mpaka ndani ya damu yake kuna dawa. Kufika pale anamuuliza, ya Aba Talha, ala ta'budu ala ta'lam anna alihata alladhi ta'buduhu nabata min ash-shajar, hivi wewe ufahamu huyu Mungu wako unamwabudu huyu ni mti ulioota, mti kaota kutokana na mti, kisanamu tunakiabudu, ulijua jambo hilo wewe? Abu Talha kimya. Anamuuliza, kama ndio hivyo, kama unalijua hivyo, ala tastahi an ta'budu ash-shajara, hivi wewe huoni haya kwenda kuliabudia jiti? La in aslamta fala uridu minka sadaqan ghairaha, kama wewe utasilimu mimi sina haja ya mahari mengine yoyote zaidi ya kusilimu kwako. Wewe si tajiri, sitaki mali yako, sitaki chochote, silimu mie mkeo. Dawa. Abu Talha kenda huko kafikiria, karudi kasilimu. Sasa kwa maneno haya aliyozungumza Ummu Sulaimi mpaka Abu Talha akasilimu, aya ngapi kamsomea hapo hadithi? Na huyu Ummu Sulaimi mwenyewe kamaliza sanawia au katoka kulia ya Azhar Sharif. Sasa tunasema ndugu zangu wapenzi watukufu, ile hikma yote ya kumvuta mtu katika kheri ndio dawa.
Ilmu inatakiwa, na dawa bila ilmu haiwezi kwenda. Sisi tunasema waziwazi, dawa bila ilmu ni unasara, manasara wenye kuburuzana tu hawa. Manasara wenye kuburuzana. Imepita juzi hapa. Sikukuu gani mnaita hii? Pasaka ndio ya nini? Ndio ya kuzaliwa au ndio ya kufa? Si ndio kafa au sio? Kafa au vipi? Na ile Christmas ndio ya nini? Ya kuzaliwa au sio? Kazaliwa. Alafu kafa Ijumaa. Alafu kafufuliwa Jumatatu. Subhanallah. Sasa hapo unajiuliza, alikufa au aliuawa? Kama kauawa, nani aliyemuua? Na yeye ndo Mungu. Ndio mambo ya kuburuza buruza. Sasa kweli kafa. Sasa takuwa hatuna Mungu. Tuseme kafufuka. Haya, kafufuliwa Jumatatu. Kwa hiyo unasara au unaburuzana ni dawa isiyokuwa na ilmu ni unasara, na ilmu isiyokuwa na dawa ni Uyahudi. Mayahudi kila kitu anajua. Jamaa limejaza vitu, lakini mwenyewe halina matendo, wala mkewe ukimwona taabani, binti yake ukimwona taabani, mwenyewe mashaallah akizungumza. Sasa dawa isiyokuwa na ilmu ni unasara, na ilmu isiyokuwa na dawa ni Uyahudi. Sivyo tunataka tuchanganye. Sawa mashaka wangu, Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah taala. Sote tuwe tayari inshallah taala, tuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu letu sisi sote, kila mmoja kadri ya uwezo wake. Kwa tayari inshallah. Mambo mengine Uislamu ndio mambo yetu hapa. Naambiwa hapa msikitini kuna mambo mbalimbali. Kuna upanuzi wa msikiti. Maana msikiti mashaallah, mimi hapa sijawahi kuja mara ya kwanza au mara ya pili nakuja, sikutegemea kwamba kuna watu namna hii. Kwa hiyo ukiangalia mahitaji ya msikiti na msikiti wenyewe ulivyo, vitu vitu tofauti. Umma kama huu hata katika baadhi ya misikiti yetu upati, kumbe mashaallah. Kwa hiyo inabidi sisi sote tufanye fikra pamoja. Au vipi mashaka wangu? Hiki ni chetu, sio chao. Ni chetu, kila mmoja afanye fikra. Na ndivyo hivyo, inabidi tutoe mali zetu, tutoe nafsi zetu. Na ndio hapa kuna jengo, kuna upanuzi wa msikiti, kuna jengo msikiti wenyewe unataka kupanuliwa, unataka kujengwa. Tutoe vile kwa vyetu kadiri mtu alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe tayari mashaka wangu. Kwa hiyo inshallah, kabla ya dua na mambo mengine, tunataka hapa kila mmoja kadiri kile alichopewa na Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, alete hapa kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa msikiti wetu. Kwa hiyo tuwe tayari amalia kimatendo, isibaki ile inshallah inshallah tunakutingisha vichwa. Sawa mashaka wangu? Haya, mmoja mmoja hapa inshallah taala.